Yasiyowezekana, impossible to be possible, kuyawezesha yasiyowezekana. Bwana asifiwe. Sitachukua muda kurudia kile ambacho tumejifunza kwa sababu ya wengine ambao hawakuwepo, bali nataka tuendelee pale pale tulipoishia. Ukafuatilia, maana mafundisho yote hapo hapo yako YouTube. Sasa tuliona mambo ambayo yatakufanya ili uyawezeshe yasiyowezekana yawezekane. Tuliona vitu kadhaa. Jambo la kwanza tulisema lazima ubadilishe mtazamo. Jambo la pili tukasema lazima uwe na Mungu, lazima uwe na Yesu, kwa sababu kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Huyo anayetutia nguvu ni nani? Ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima ili uweze pale ambapo wengine wameshindwa, jamii yako imeshindwa, ndugu zako wameshindwa, lazima uweze kuwa na Mungu aliye hai. Tafsiri yake ni ipi? Kama hujaokoka, hujamwamini Yesu, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapo yaweza. Lakini namba tatu tukasema lazima tuitafute nguvu, lazima tuwe na nguvu. Nguvu ni muhimu sana. Nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu ni muhimu sana. Wanaomiliki, wanaotawala, wanaobarikiwa, wanaoinuliwa, walio juu katika mambo yote hapa duniani unayoyaona, wanayo nguvu. Kuna nguvu inayowawezesha, kuna nguvu isiyo ya kawaida. Wengine wanasema supernatural power. Kuna nguvu, haijalishi hiyo nguvu ni ya shetani au ni ya Mungu, unahitaji nguvu. Lakini kwa sababu sisi tupo katika mazingira na muktadha wa kimungu, tunahitaji nguvu ya Mungu tuweze kwenda tunapotaka. Bwana asifiwe sana. Unataka uwe bora katika hicho unachokifanya, unataka uwe bora katika kumtumikia Mungu, unataka uwe bora katika kuimba, unataka uwe bora katika biashara, unataka uwe bora katika ndoa, unataka uwe bora katika chochote unachokijua, unahitaji nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ndiyo itakayokutofautisha. Nguvu ya Mungu ndiyo itakayofanya wengine wakuone zaidi ya wengine. Najua wewe sio wa kwanza kufanya hicho unachokifanya, wako wengi wamekifanya. Mimi sio wa kwanza kuwa mchungaji, wako wengi ni wachungaji. Wewe utakuwa wa kwanza kuimba, wewe utakuwa wa kwanza kuolewa, lakini kitakacho kutofautisha na wengine ni lazima uwe na nguvu inayokutofautisha na watu wengine. Nguvu inatofautisha. Bwana asifiwe sana. Nilisema mambo mengi kuhusiana na nguvu kwamba mkuwepo, lakini utayaona huko utakapoingia YouTube. Utaona siku ya kwanza, pili, ya tatu, ya leo ni ya nne, na kesho tunamaliza. Sasa jambo la nne ambalo litakufanya uyawezeshe yasiyowezekana yawezekane, jambo la nne tunasema ni bidii katika kazi. Bidii katika kazi muhimu sana, mwana wa Mungu, ili upate, ili uweze kufika pale unapotaka, ili uweze kubadilisha historia katika familia yenu, ili uweze kubadilisha historia katika familia hiyo uliolewa, ili uweze kubadilisha historia kwamba haya kwetu hayawezekani, kwako ili yawezekane, lazima uwe na bidii katika kazi. Na nataka kuzungumza nini? Nisikilize hapo. Lazima kila mtu anayemtafuta Mungu awe na kazi ya mikono. Bwana asifiwe sana. Ni mbaya sana na ni ngumu sana. Unaomba Mungu nisaidie, Mungu nitokee, lakini umekaa pale pale. Mungu anahitaji watu wanaochukua hatua. Lazima uchukue step, lazima uchukue hatua. Unapochukua hatua, Mungu ndipo anapokutokea. Na wakumbuka wakoma fulani kwenye Biblia walimwendea Yesu wakasema, Bwana, tunaomba ututakase. Yesu akasema, nendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo. Imani, kazi ya imani inahitaji wewe pia ujishughulishe. Bwana asifiwe. Wakati unaomba, Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Lazima uchukue hatua. Wale watu Yesu alipoambia nendeni mkajionyeshe kwa Mafarisayo, sio kwamba ukoma ulitoka pale, ila wakati walipochukua hatua, wakati wanaenda njiani, Biblia inasema ule ukoma ukatakasika. Mungu anahitaji mtu ambaye ana bidii katika kazi. Lazima umuombe Mungu uwe na kazi.
Sema amen. Muulize mwenzako una kazi gani? Bwana asifiwe. Tunahubiri habari za ufalme ili upate kubarikiwa. Baraka hazipo kwa mtu ambaye amekaa tu. Hiyo baraka haijawahi tokea. Mungu atakubariki katika eneo ambalo lipo, ambalo hupo. Hata kama ni kidogo, hata kama una mwanzo mdogo, huo mwanzo usiudharau. Biblia inasema usidharau siku ya mambo madogo. Kupitia madogo unayoyaona Mungu anaweza kuyafanya yakawa makubwa. Kwa hiyo lazima uwe na kitu ambacho unajishughulisha nacho. Kupitia hicho kitu ndipo utakapomuomba Mungu na Mungu ataleta maajabu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Mithali sura ya 10, sikiliza Biblia inavyosema, Mithali sura ya 10 na ule mstari wa 14. Kuna kitu nataka nikufungua asubuhi ya leo, uondoke nacho na Mungu akusaidie, kwa sababu watu wengi mnatamani Mungu awabariki, lakini hakuna baraka kama hauna kitu cha kujishughulisha nacho. Biblia inasema hivi kwenye Mithali 10 mstari wa 4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Mkono wa mtu mwenye, ukifanya mambo kwa ulegevu. Na hata Biblia inasema na amelaaniwa itendaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo Mungu hapendi wazembe. Mwambie mwenzako Mungu hapendi wazembe. Hello? Usije kinyonge. Ujue ngoja nikwambie, imani sio ile kujihurumia. Kwenye imani hakuna kujihurumia. Imani inahitaji watu ambao ni watu ambao wanang'ang'ana, ambao hawakati tamaa. Kwa hiyo lazima kitu cha kwanza uwe na bidii katika hicho unachokifanya. Kwa nini kazi yako haizai matunda? Kwa sababu umeikosa bidii. Mkono wako umekuwa mlegevu. Ukiwa mlegevu, maskini unakujia. Ukiwa na bidii, utajiri unakujia. Bwana asifiwe sana. Shetani naye anapowapa watu tajiri, sio kwamba watu wanalegea. Watu wa shetani wana bidii, hawalali usiku kucha, wana mipango wanapanga ili kuona kama biashara zao zitaendelea. Lakini sisi wana wa Mungu tunafanya kazi kwa ulegevu, tunalala sana, hatuna muda wa maombi. Lazima uwe na bidii katika kazi, na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12, Biblia inasema, ukisoma pale kuna maandiko yanaanza, lakini hapo katikati anasema Bwana hataibariki kazi ya mikono yako. Mungu anabariki kazi, Mungu abariki fedha. Narudia tena, Mungu anabariki kazi, Mungu abariki fedha. Uwezo ukaomba ukasema Bwana shusha fedha, anazishushaje? Ila ukiwa na biashara ni rahisi sana ukamwambia Mungu shusha wateja nipate fedha. Inawezekana kwa sababu una njia. Mungu anaitafuta njia ili apate kukubariki. Na ndio maana nakwambia leo, kama una kazi ya mikono, tafuta kazi ya mikono ufanye kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Usiangalie kazi. Nimelisahau andiko nasema katika kila kazi ya mikono kuna faida. Katika kila kazi ya nini? Ya mikono. La msingi ni kazi halali, kuna faida. Ukipika vitumbua utapata faida. Ukiuza nyanya utapata faida. Ukipika mandazi utapata faida. Kila kazi ya mikono ambayo unaifanya kiuhalali, Biblia inasema kuna faida. Shida ni kwamba tunachagua kazi. Bwana asifiwe. Mimi nataka nikwambie, nisingekuwa mchungaji mimi ninge, yani nadhani, ila bado nitakuwa tajiri. Sasa hivi ni tajiri kwa imani. Nitakuwa tajiri, ila ningekuwa nimeshakuwa tajiri muda mrefu. Sababu mimi nilikuwa sibagui chochote kinachopita mbele yangu niko nacho. Nishamwagaga zege siku moja hapa Dar es Salaam, singekuja kuhesabu. Hey, maliza shule nikapatana zege vibaya. Msingi mzima tukapatana 20,000. Nisijue kwamba zege ilali. Bwana asifiwe sana. Tukaanza kumwaga zege na jamaa anaitwa Linus, mwaga zege, mwaga zege. Kafika saa 12 bado kifusi kipo hivi na msingi bado hajamwagiwa zege. Jamaa anasema piga kazi, akaleta na taa kabisa, anatumulikia taa. Piga kazi mpaka saa 6 usiku. Nilala wiki mbili. Lakini mimi sibagui. Mke wangu shahidi. Nilifika sehemu ramani za utumishi hazieleweki tukiwa Mbeya. Nikaanza udalali wa simu, ila mke wangu alikuwa hapendi, nilikuwa naenda kimya kimya. Nauza simu. Hey, nanunua, napiga picha, natuma mtandaoni.
Ila Mungu kama anasema utanitumikia huwezi kukwepa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikawa nauza napata faida hata 20,000. Mambo ya kwamba nina degree, degree haichemshwi kwenye sufuria. Halo?
Amen.
Degree haiwezi kukulipia huku, degree haiwezi kukufanya ukasafiri bure kutoka hapo kaenda Morogoro. Kinachotakiwa ni pesa.
Amen.
Halo?
Amen.
Ukikalia mimi ni msomi, usomi wako kusaidii, tafuta pesa. Kwa hiyo nikawa nafanya udalali wa simu. Lakini kipindi fulani nishatafuta kazi kwamba ngoja nikapatie mchanga Mkuranga si wapi. Alafu ajabu nilipokuwa nikifika site pale wananiangalia wanasema, wewe hii kazi haikufai. Hawanijui kama ni mtumishi. Wanasema hapana, usifanye hii kazi unatudanganya bwana. Wewe rudi nyumbani tu. Siku moja wametangaza, siku moja nikachungulia kazi. Nilikuwa sijaoa. Kazi ya bustani. Nyumba ya kifahari Bunju, nikaenda. Yaani hapo natamani hata nipate kazi mtu anilipe 20,000. Ila kisa nimeshaacha utumishi. Sio kwamba bado nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda pale kwa kina, nikawakuta wamama wa dada. Tena nilienda nimevaa nguo zimechakaa, nguo ya kitenge imechakaa, nikafika pale. Hodi karibu. Nikakaa, wewe ndio unatafuta kazi, mwenyeji wa wapi? Nikawaeleza, umetoka wapi? Kipindi hicho nilikuwa nimetoka Sinza, nimetoka Sinza pale. Sasa kazi hapa kupalilia nini, unakaa na mazingira unalipwa 100,000. Lakini yule dada mwenye nyumba akaniangalia. Sema, hapana, hii sura hii haiwezi kufanya bustanini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia kwa nini? Akasema hapana. Yule dada kumbe akasema, mimi ninavyokuangalia huwezi. Hii sio kazi yako. Nikatamani pale pale niwaambie jamani, nipeni hata nauli basi 5,000 nifikishe nyumbani. Maana sina kitu. Nimeenda kwa imani nikajua hapa lazima. Sasa nikasema mimi nikamwambia Bwana sikiliza. Na mimi nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu ila naona wito unanitesa. Ila akasema mtumishi, unataka uwe kama Yona, rudi ukatumike. Katumikie Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikarudi. Sasa kutoka kwao kufika sehemu ilikuwa mbali. Tena namuomba Mungu nisaidie nipate hata nauli ya kunirudisha. Lakini Mungu alinitendea muujiza. Kuna mtu mmoja nilimpigia simu akanitumia nauli. Nataka kusema nini? Usibague kazi. La msingi isiwe kazi ambayo haipendezi Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Katika kila kazi ya mikono kuna nini? Faida.
Faida.
Unataka ubadilishe umaskini wa nyumbani kwenu, uinue familia. Ndugu yangu sikiliza, kuna misingi walitembea nao ndugu zetu kwa sababu hawakumjua Mungu. Sasa wewe unapata neema ya kumjua Mungu, lazima ubadilishe historia ya kwenu. Kama kwenu kuna watu hawajafikia kiwango fulani cha kumiliki, wewe uwe wa kwanza kufikia hicho kiwango, na inawezekana kwa jina la Yesu. Usisubiri mwingine, ni wewe unayesikia neno la Mungu kwenda kuchukua hatua, kuanza kufanya kazi kwa bidii. Jana nimekuambia kuna maeneo matatu ya mtu wa Mungu ambaye anatakiwa aonekane. Usikose mtu akikutafuta. Nyumbani, kazini kwako na kanisani. Maeneo matatu muhimu sana. Lakini nikasema wengine wanaenda mbali. Kuna maeneo mengine yameongezewa. Mwingine nyumbani, kazini, kanisani, baa. Si ndio hivyo? Na inajulikana kabisa wewe ukimtaka nenda baa fulani, yupo pale amekaa na kunywa. Baa unamhitaji fulani, nenda sehemu fulani, yupo anapatikana. Watu wa Mungu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe hapo ndiye mwenye uwezo wa kubadilisha historia ya maisha ya nyumbani kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nampenda mama mmoja. Alikuwa na imani sana huyo mama. Sina mawasiliano naye lakini naamini bado ni mzima, yu hai. Alikuwa ni mpika chapati. Lakini ana uwezo, anaomba usiku kucha, Bwana nikipika chapati zisilale. Kufika saa 4 zimeisha. Yule mama anaomba maombi ambayo hayajawahi kutokea. Anaomba. Nataka nikwambie, alikuwa anapika chapati, anaondoka na faida 20,000, 30,000. Watu wanaandamana, wao wanasema kwa mama, ukichelewa tu saa 2 saa 3 wamefunga. Ukichelewa inawezekana. Wateja wanaanza Hivyo hujawahi kuona mtu anapika chapati mpaka watu wanaandamana? Hujawahi kuona? Eh? Ukichelewa tu haupati chapati. Unaenda nakwambia tena, ana wasiwasi, nakwambia subiri wewe kama mtu wa saba. Huyu anahitaji 5, huyu 10, huyu 20, huyu 7, huyu 3. Lakini kwa nini za kwangu, za kwako wewe mwenzangu na mimi ukipika zinadoda? Jiulize hilo swali. Kuna sehemu hujaipatia na inawezekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, unamwamini Yesu? Kama ndio, kama unamwamini, lazima ifike sehemu hata ndugu zako wajue kwamba uko na Yesu. Ujue Yesu wa matendo ni bora kuliko Yesu wa maneno.
Amen.
Yesu wa maneno siku zote unafika sehemu anachosha, ila matendo yanahubiri kuliko neno.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie. Na leo utakapoingia kwenye maombi, Mungu ayawezesha ya mambo. Kama una kazi, natamani Mungu akupe kazi kwa jina la Yesu. Akupe wazo utoke hapo unajua. Na usiwe na kazi moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida ni kwamba akili zetu nafika sehemu kama zinaganda. Unakuta mtu kazi hiyo hiyo ndio aliyo, lakini matajiri wengi wanaga biashara moja. Ulishaona? Anafanya hiki, anafanya kile, anafanya kile. Bwana atabariki kazi ya mikono.
Amen.
Na kuanzia leo badilisha mawazo. Sasa unasema Mungu shusha hela. Huo muujiza hamna. Samani sana. Muujiza huo hamna. Aliyekwambia alikudanganya. Na ndio maana shangaza mtu anasema pokea hela. Unasema napokea. Zinatoka wapi? Umezifanyia kazi wapi? Ni utapeli. Unapokea hela ambazo hujafanyia kazi? Ndio maana unatakiwa uombe, unaambia Mungu nipe kazi ya mikono. Ukishapata kazi ya mikono ndipo sasa unaweza kusema Mungu nahitaji pesa kupitia biashara. Nataka Mungu ufungue milango kupitia biashara. Ndio maana mazingaombwe mengi unakuta mchungaji anaomba, anamaliza anasema, nilikuwa naangalia clip juzi, huyo nabii sijui ni wa wapi. Anasema Jesus Christ, Yesu Kristo. Nataka mwanaume mmoja apate dola sijui 1000. Alafu ghafla kila mtu alikuwa amefanya hivi simu. Alafu ujue kwamba amempanga yuko mbele pale. Ghafla simu Yesu ikaingia time, watu wakashangilia. Tayari dola 1000. Hivi kweli Yesu amefikia kiwango hicho? Mwambie mwenzako Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Kwa hiyo lazima uwe na bidii katika kazi. Lazima chochote unachokifanya kinachokuingizia kipato kiheshimu, kiombee, kitendee kazi kisawasawa. Hello?
Amen.
Hujawahi kuona watu ni sehemu wanapopatia pesa lakini hawapaheshimu. Ndio maana mimi hapa napaheshimu kwa sababu hapa ndipo Mungu aliponibarikia. Hello?
Amen.
Napapenda sana kuliko sehemu yoyote. Ndio maana mimi siwezi kufanya kitu nyumbani kwangu kabla ya kufanya kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikanunua carpet. Mimi nyumbani kwangu sina carpet, ila nikanunua kwa sababu naipenda madhabahu ya Bwana.
Amen.
Nyumbani kwangu sina AC, lakini nikasema lazima ofisini watu wanapotoka huku wapate papende pale ambapo Mungu anakubarikia.
Amen.
Hello? Hello?
Amen.
Hujawahi ona watu ni mama ntilie. Anauza vizuri sana lakini ni mchafu, haoshi vyombo, mazingira mabaya, anavaa vitu havieleweki, haipendi kazi yake. Hujawahi ona? Mpaka unafika unaanza kujiuliza. Alafu unakuta mtaani yuko peke yake na anauzia jina tu kwa sababu yuko peke yake. Kwa hiyo unaenda pale unasema, unamwangalia unasema mama yangu, ni ile nisile, nisipokula njaa imenibana. Na hapa mtaa mzima hakuna chakula, nafanyaje? Haeleweki, mchafu. Vyombo vichafu, meza chafu, yaani hapaeleweki. Vyakula vimedondoka dondoka, nzi wa kutosha. Ni sehemu anayopatia, lakini hapajali. Heshimu sana kazi unayoipata. Heshimu sana unachokifanya. Kiombea kwa maombi yote. Ombea kazi ya mikono yako. Nataka nikwambie kupitia hiyo kazi Mungu anaweza akakupandisha juu. Sema amen. Na kanuni Ya Mungu ni kwamba ili akutoe kwenye kazi lazima uwe na kazi. Wakishaona huyu ana bidii, hii kazi kama haifai, Mungu anakupromote, anakutoa kwenye eneo hilo, anakuweka kwenye eneo lingine, unaanza kwenda mbele. Bwana asifiwe sana. Yesu atusaidie sana. Wangapi mnanielewa? Muulize mwenzako, ni mazuri ni mabaya? Ndio maana nilikuwa nikiwashauri kijijini, wakati nachunga kanisa kijijini, nilikuwa nashauri na wamama, nasema wakati mwingine wamama tujishughulishe.
Dakika 10. Dakika 10 utakuja ushike.
Sawa?
Kwangu na mafua hapo nimeyabana hapo.
Hii kila siku naamka asubuhi, mume wangu chumvi, haya, sabuni,
Tulia.
Umesikia?
ile ya maji, ile ya matembele, mpaka ile ya matembele unaomba, ile ya matembele.
Akisimama kuomba. Jumatano baba.
Kichwa kinauma naomba Panadol,
Nasikia.
dawa ya mswaki, hivyo hujui. Lakini kama hata wewe unafanya, wewe unamwacha mume wako anashughulika na vitu vikubwa vikubwa, sawa? Utakuja kushangaa hata ndani ugomvi mwingine utaisha. Kuna watu mnagombana kwa sababu matumizi yamekuwa makubwa. Kila siku ukiamka asubuhi ni mkono tu. Ndio maana huyu mwanaume atakunyanyasa tu. Ila akishajua kuna kitu unafanya na anajua kabisa kuna vipesa unapata, wakati mwingine anakuja anakuta umepika nyama wakati hajakuachia nyama, anajua na heshima inakuwepo. Sema amen. Kuna dharau nyingine hatazionyesha mbele yako, ataziacha tu, atajua huyu nikimzingua tutazinguana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ila sikufundishi kwamba sasa ukishapata kibarua ndio uwe na kiburi utune. Ndio mchungaji alituambia usinisumbue na mimi na za kwangu. No. Lakini lazima upambane mwanamke. Utaleta heshima kwa mume wako na kwa watoto wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Mimi nakumbuka kipindi nasoma nikiwa sekondari, mama yangu, baba ananipa hela ya matumizi ndogo kabisa ya kwenda hostel. Mama na mwenyewe anapenya mlango wa nyuma baba asione, ananipa na mwenyewe. Hello. Sasa kuna vitu vingine wanawake lazima tujifunze kufanya kazi. Usishinde nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hapo ndipo sasa ndio maana wanawake wengi ni wambea. Kwa nini wambea? Kwa sababu hawana kitu cha kufanya. Huwezi ukaamka asubuhi mpaka saa 12 na mmepanga mko majirani na nyumba fulani na wote mnashinda kuanzia asubuhi. Lazima mtaanza kutengeneza story ambazo sio, ili jua lizame ifike jioni. Yesu akusaidie mwana wa Mungu. Lazima muombe Mungu, mwambie Mungu, kubaki hivi mimi sitaki. Napendaga sana wadada leo hawapo. Wale wadada wanatokea Zogwali, utawakuta benki ya NMB mpya. Hey, hawana shida. Wamebeba mabeseni yao, wanatafuta pesa. Nikiwaangalia waga nasema Yesu, hata kama hajaniona nikiwa kwenye gari nasema Yesu wasaidie hawa. Wasaidie wasogee mbele. Hawana aibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akusaidie sana. Twende point namba 5. Nitaiachia njiani ili tuingie kwenye maombi. Point namba 5, ili hilo ambalo naliona limeshindikana liwezekana. Point namba 5, lazima uwe na imani isiyoshindwa. Imani isiyoshindwa. Mtu mmoja anaweza kauliza imani isiyoshindwa ni imani gani? Muulize mwenzako na imani.
Una imani?
Wakristo wengi au watu wengi ambao mko hapa mna imani inayoshindwa. Na watu wengi nimewaona hapa. Na wengine wapo ambao imani isiyoshindwa ni imani ambayo inaamini mpaka mwisho. Imani isiyoshindwa ni imani ambayo hata kama shida imeisha, mtu anasema siwezi nikamsahau Mungu aliyenitoa kwenye shida. Kuna watu wana imani za msimu. Imani inafufuka akiwa na shida. Ukimuona tu unajua tayari amekutwa na jambo.
Seti eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pungiani mkono mnayo. Muulize tena mwenzako na imani. Ni rahisi sana kusema mimi namwamini Mungu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, imani haipo mdomoni. Maana Isaya anasema wananikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao haiko pamoja nami. Mungu anaangalia ndani ya moyo wako, kile unachokikiri, je, kiko ndani ya moyo? Kuna watu wengi wanasema wana imani lakini hawana imani. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, sifundishi imani kama imani kama somo, na kufundisha imani kama silaha ya kukufanya ushinde yale ambayo yameshindikana. Unahitaji imani. You need faith. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Waebrania sura ya 10 na mstari wa 38, Biblia inasema maana lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Yaani ukiwa ni mtu wa kusita kusita, mara umeenda mara umerudi, mara umeenda mara umerudi, Biblia inasema Bwana hana furaha na wewe. Mungu anahitaji watu ambao wameamua. Halo? Ndio maana wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda Kanaani, wamefika bahari ya Shamu, wanaanza kulia. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Hakuna kurudi nyuma. Nenda mbele. Mbele ni wapi? Mbele ni mwendelezo wa kumtafuta Mungu. Hata kama unahisi kuna vitu havijakaa sawa, unaona mbona, ngoja nikwambie, shida sio kwamba umeomba sana. Shida kuna watu wanaomba lakini hawana imani. Kuna watu wanamtolea Mungu lakini hawana imani. Kila kitu unachokifanya kwa Mungu lazima kiende kwa imani, kwa sababu Mungu mwenyewe ni imani. Sema amen. Nikikuuliza swali hapa nikasema ni nani alishawahi kukutana na Yesu, utaniambiaje? Yuko ambaye alishawahi kukutana na Yesu? Eh? Kwamba nilikutana na Yesu Mbagala kuu, kaniambia unatakiwa uokoke. Lakini kwa nini tunamwamini Yesu? Tunamwamini kwa njia ya nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema mtu akisitasita, moyo wa Bwana hauna furaha naye. Kuna watu mko hapa mna sita sita, hamna uhakika na mlichokifuata, hamna uhakika na kile mlichokiamini. Ni hatari sana kwenda kutafuta majibu kwa Mungu ambaye umwamini, kwa Mungu ambaye una moyo wa kusita sita. Kuna watu mna mioyo, ukishaona una roho ya kusita sita, jua hiyo sio roho kutoka kwa Bwana, hiyo ni roho kutoka kwa shetani ili kuondoe kwenye imani. Lazima hata wewe usimame uikatae hiyo roho, kwa sababu inakuchelewesha kufika unapoenda. Sio kwamba maombi tunayoomba Mungu hayasikii, Mungu anayasikia, na ndio maana hayo hayo tunayokuombea wewe, tunakuombea shida zako haziishi, lakini kuna watu wanaombewa shida zao zinaisha kwa maombi hayo hayo. Kinachotutofautisha ni imani. Mwambie mwenzako imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jisemee moyoni, kwa imani nitashinda, kwa imani nitaweza. Ukihitaji ushindi wowote katika maisha yako, unahitaji imani. Imani ya juu sana, imani yenye nguvu sana. Ni rahisi sana mtu akasema nina imani, lakini imani na vipimo vyake. Hivi hujawahi kumaliza kuomba, umetoka kwa Mungu, umemaliza kuomba, unarudi nyumbani, unasikia sauti, yaani unasikia kama kitu kinakwambia hivi, kweli hili litawezekana kwenye maombi au nifanyeje? Tayari umeshaingiza kusita sita, kwa sababu Yesu anasema muombapo muamini kwamba amekuwa. Hicho ni kiwango cha juu. Kishaomba tu, Baba niponye, maana yake amini umepona. Baba fungua milango ya baraka, maana yake imefunguliwa. Lakini wakati mwingine unaomba, unatoka, unaanza kujifikiria, hivi ni kweli hii pesa nitaipata kufika kesho? Ni kweli hivi nachomoka hapa? Ni kweli nimeomba, lakini mbona haya mambo ni magumu? Kwenye imani hakuna ugumu wowote. Imani inalainisha mambo.
Amen.
Sema amina tena. Sema amina tena. Ndio maana Yesu Kristo alijua kabisa kati ya vitu alivyokuwa anagombana na wanafunzi wake na makutano ni imani. Ndio maana alikuwa anasema, enyi kizazi chenye imani haba, nitavumilia na ninyi mpaka lini? Yesu alikuwa anasikitika sana. Kuna watu walikaa na Yesu hivi, kuna watu walimshika Yesu hata mkono, lakini hawakupona. Kwa nini hawakupona? Imani haipo. Kama una imani, hata ungekuwa unaishi na mchungaji, hata ungekuwa ukienda na mchungaji umekaa kushoto kwenye gari, ukishuka uko naye, ukiwa una imani hauponi. Kinachoponya maisha ya mtu ni imani. Ndio maana Yesu watu wote aliowaombea wakapona kwenye Biblia. Bible inasema alikuwa anasema, enendeni kwa amani, imani yako imekuponya. Kumbe kila mtu unatakiwa ujenge imani, kila mtu unatakiwa uinue imani. Na ndio maana Habakuki anasema, sikiliza Biblia inavyozungumza. Habakuki sura ya 2 ule mstari wa 4. Nataka tumalize twende tuombe. Usiwe na haraka. Yaani ukija hapo ukawa na haraka umeshaharibu imani. Leo uwe mvumilivu kwa sababu kuna vitu nataka tuombee. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Sema imani yangu. Sema imani yangu. Nataka nikwambie imani nilionayo sio imani yako. Sawa? Kila mtu hapa ana imani kulingana na viwango alivyo navyo. Kila mtu ana imani. Na ndio maana kuna watu sio waombaji sana, lakini akiwa na imani. Kwa sababu pia nitakufundisha siku moja, imani inawekwa kwenye, kuna kitu, kuna imani kama karama, kuna karama ya imani. Halo? Mtu akisema kitu amesema, yani ndivyo anavyoamini na inakuwa.
Hii sio tunatumiaje hii?
Kwa hiyo Biblia inasema imani yake, ataishi kwa imani yake. Lakini imani yako inatokana na Mungu.
Kama
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akutetee. Yesu akupe imani.
Amen.
Mashaka ni njia mojawapo ya kumuondoa Mungu ndani yako. Umeombewa hapa, kitu kilikuwa hapa. Nikakwambia tayari umepona, nenda kwa amani. Hilo unaondoka unasema, kwa sababu mimi naombea watu hapo, nakwambia mchungaji, hivi tatizo ambalo nimekaa nalo miaka 16 linaweza likaondoka kweli? Mchungaji, niambie ukweli mwanangu. Mwingine anakuwa ni mtu mzima sasa, ni kama mama. Niambie ukweli mwanangu, hivi naweza kupona? Imani ni haba huyo. Yeye anadhani kuombewa ili upone mpaka upigwe mitama. Pia pia. No. No, Mungu ana namna za uponyaji. Bwana asifiwe. Mungu ana njia nyingi za kukuponya wewe. Mungu ana njia nyingi za kukuondoa wewe kwenye shida. Ila kinachotakiwa ni nini? Ni imani. Na hiyo imani, amini kile ambacho unakisikia. Kama umefuata madhabahu fulani, amini kile ambacho kinatoka madhabahuni kitakusaidia.
Amen.
Usiwe kama nani yule ambaye Elisha anamwambia nenda ukajichoke Yordani mara 7. Anaitwa nani? Naaman. Lakini Naaman anaanza kusema, mimi nilidhani atatoka, atanishika, atapitisha mkono penye ukoma ili nipone. Usije na mfumo wako kwa Mungu. Wewe njoo na imani.
Amen.
Halo?
Amen.
Mwingine nilimwambia akasema mchungaji, akamwambia nimeweka mkono akasema amen. Akasema mchungaji, ndio umemaliza kuomba? Nilimwambia siku moja ukija ofisini nitakuombea. Kwa kitu nitakuombea. Akasema ni kweli lakini nina matatizo. Ngoja nikwambie, imani haihitaji maelezo marefu. Halo?
Amen.
Ndio maana Bartimayo alipokutana na Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kufanyaje? Kupona. Hata wewe unapokuja hapo usianze kutoa historia. Ujue mchungaji, mwaka 96 nikaugua. 97 nikapona. 2000 mume wangu akanifukuza. 2005 nikajifungua mtoto wa tatu. Unaleta story. Story haifai sana. Kitakachokufaa ni imani.
Amen.
Halo? Imani tu. Unataka nini? Nataka hii. Sasa yule mama nilimwambia akasema kwa jina la Yesu, wewe pepo unayekaa kwenye kifua na kushuka mpaka tumbo la uzazi, mwachie.
Akamwambia amina, imeshakuwa. Mchungaji, kweli umemaliza? Akamwambia tayari umeshapona. Jikague. Akakagua. Ah, ni kweli lakini mbona umeomba kirahisi sana? Imani ilikuwa inamtuma kwamba nikorome mpaka aone jasho limefanyaje? Limetoka. Ndio sasa aseme yes, tayari muujiza. Mungu hayuko hivyo. Sema amina. Yesu akupe imani katika jina la Yesu. Na Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 29. Tunataka tuingie kwenye maombi. Sikiliza Mathayo anavyozungumza. Sura ya 9 mstari wa 29, Mathayo, Biblia inasema ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Hawa ni vipofu wawili, hawaoni. Wanamwambia Yesu tupone. Akawagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpone. Niko hapa nikwambie, Mungu hayuko tayari kutenda nje ya imani yako. Sawa? Narudia tena, Mungu hayuko tayari kutenda nje. Mungu anatenda ndani ya imani yako. Vile unavyoamini ndivyo Mungu anafanya. Ndio maana nilikupa mfano juzi nikasema haiwezekani ukawa katika akili yako umejiseti kwamba Mungu nahitaji unipe 20,000, umefunga siku 7. Alafu unamaliza siku 7 Mungu anakuletea milioni 10. Huyu atakuwa sio Mungu, itakuwa ni pepo. Kwa sababu akikupa milioni 10 wewe imani yako haijakutuma milioni 10, ndio maana ukaomba milioni, ndio maana ukaomba 20,000. Akikupa milioni 10 umepotea kwenye imani. Hautaonekana tena kanisani. Halo? Ndio maana wakati mwingine tunaomba vitu lakini Mungu anaangalia, je, nimpe huyu mama kwa sasa? Nimpe huyu baba kwa sasa? Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba. Mungu anajua kabisa ukijenga nyumba hautasalimia watu. Hautasalimia watu. Utaanza kuwaona wapangaji wote ni nguruwe tu. Yaani utaanza, yaani Mungu huwaga anachunguza mioyo. Ndio maana akamwambia ende mkapate kuona sawa sawa na imani yenu. Lazima imani iendane na kiwango chako. Imani, uponyaji, miujiza inaendana na kiwango chako. Bwana asifiwe. Yesu akusaidie, aweke imani thabiti ndani ya moyo wako ili chochote unachokitaka kiwezekane. Kwa imani yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Una imani?
Amen.
Ulize mwenzako una imani? Eh? Imani ya Mungu ni ngumu, dada yangu, mamangu. Ni rahisi sana mtu akaamini mganga kuliko kumwamini Mungu. Unalijua hilo? Unalijua hilo? Abdalla anajua. Maana Abdalla aliniambia jana alikuwa mtaalamu ila alipokutana na Yesu ameacha. Si ndio Abdalla? Alikuwa mtaalamu, alikuwa mganga. Ila alipokutana na Yesu akasema no, hii sio imani ya kweli. Naitaka imani ya Kristo Yesu. Akaamua kuokoka na kuchoma kila kitu cha uganga, akamuinua Yesu. Sema amen. Vile watu ambao wako wanatetemeka wakienda kwa waganga, wangekuwa wanatetemeka wakienda kwa Mungu, maisha yao yangekuwa mbali.
Amen.
Ni rahisi sana mtumishi wa Mungu akakwambia nenda na neno hili litakusaidia, usilizingatie ukatetereka. Lakini ni rahisi sana mganga akwambia chukua hii dawa. Mimi nakumbuka siku moja nilifanya makosa nyumbani zamani sana, 2005. Nikaenda shule. Kijana mmoja bibi yake ni mganga, sasa akamwambia sasa hii dawa. Kaenda kuchanja kuni, nikijua ni mama alikuwa anategeshea jioni ndo anachapa fimbo. Kutoka jioni jioni ndo anakuja. Umeshaoga umemaliza, kuita njoo. Kwa nini ulifanya hivi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule akaniambia sasa sikiliza, hii dawa utajitwisha kichwani. Ukifika ukitua mzigo wa kuni, futa kabisa, sema nafuta fimbo zote. Nilienda nina imani, hey, nimejitwisha mzigo wa kuni, najua leo hakuna fimbo. Sababu mama alikuwa anachapa haswa. Anachapa si fimbo mbili, anachapa hata 10. Niliiba nikakaanga mahindi bila idhini yake. Nilifunga milango yote ya gate, nikaanza kukaanga. Sasa nikajua ameenda anarudi saa 7, akarudi saa 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikafika pale na imani, nikachukua kuni, nikasema Kesi imeisha, nikasikia ananiita, "Hey, njoo. Kwani ulikaanga mahindi nani alikupa?" Akanifyatua fimbo kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile imani ambayo tuko nayo wakati tukiwa kwa waganga, jamani, unakuwa na imani na mganga wa kienyeji, ukimuona mtaalamu mpaka unatetemeka. Ukweli huo? Akitoka tu anaanza kusema, akisema Tawile, ndio, ndio, sema, sema baba. Waganga wana mbwembwe za kila namna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima watu wa Mungu imani yetu iinuke ndani ya mioyo yetu, na Mungu wa mbinguni atakwenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka niseme kipengele cha mwisho, tuingie kwenye maombi. Jiandae kuingia kwenye maombi. Kazi ya imani ni nini? Namba moja, inageuza kushindwa kuwa kushinda. Ndio kazi ya imani. Mwenye imani hajawahi kushindwa, ndugu zangu. Mwenye imani. Ndio maana siku moja tutafanya ibada ya kupokea karama ya imani. Mwenye imani hawezi kushindwa. Wanashindwa wengine, ila sio mtu mwenye imani. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, chochote unachohubiriwa kitokacho kwenye Biblia sio story. Chochote unachohubiriwa hakifi, ila kinahitaji kutenda kazi kupitia nini? Imani. Kazi ya kwanza imani ni kushinda, inageuza kushindwa kuwa kushinda. Kinachoweza kubadilisha mfumo wa maisha yako, mwana wa Mungu, ni imani. Maombi mengi kama una imani ni kelele, sawa?
Amen.
Sadaka nyingi kama una imani ni michango tu.
Amen.
Unahitaji imani katika kila kitu unachokifanya, iwe ni maombi, iwe ni ibada, iwe ni sadaka. Imani yako ni muhimu sana. Mungu anataka aone kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu waliobadilisha historia za maisha yao ni watu ambao wametoka familia zilizoshinda. Ni watu wanaotoka kwenye familia ambazo hazina mbele wala nyuma. Na ndio maana mimi kila siku nasema, waga nasema hivi, familia ulikotokea isiwe sababu ya imani yako. Kwamba mimi ujue ningemwamini Yesu lakini nilipotokea wako 1 2 3. Haikuhusu hiyo. Wala hiyo sio, haina maana sana. Mimi ningefanikiwa kama ningelikuwa nimesoma. Haujasoma, hiyo sio shida. Kwa sababu kuna watu wamefanikiwa na wana elimu. Hiyo sio kigezo. Baba angenisomesha nisingekuwa hivi. Huo ni uongo. Bado hujajua kazi ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda Yesu? Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 4. Andika haraka tuingie kwenye maombi. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kuna mambo naambiwa hayawezekani, lakini kwa imani tunasema inawezekana. Kuna watu waamini kama kansa inaweza kupona, lakini kwa imani kansa inapona. Kuna watu waamini kama ukimwi unaweza ukapona, lakini kwa imani ukimwi si kitu mbele za Bwana. Imani na uwezo wa kunyamazisha ukimwi na ukanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Imani ina nguvu. Imani ina uwezo wa kubadilisha maskini akawa tajiri kwa imani. La msingi ni kumwambia Mungu, mimi sitokuwa kama wa kwetu. Nataka sio kwamba unawakataa wa kwenu, lakini kwa imani lazima uwakatae. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Imani. Siku moja nimeshaokoka, nimeenda nyumbani 2013. Kaenda nyumbani, ghafla akaingia mgeni wa heshima. Mzee akasema, sasa chukua kikapu, chukue bia barabarani. Nikamwambia mzee, unaniambia mimi nichukue bia? Bwana asifiwe sana. Mzee, unaniambia mimi nichukue bia? Nikamwambia mzee, siwezi hata siku moja.
Wewe ni mzazi wangu, lakini mimi siwezi kushika bia hata siku moja. Kaniangalia akasema basi sawa. Kakaa kimya. Kawaagiza wengine ambao wana imani, ila mimi imani yangu inanituma siwezi kushika bia. Sema imani. Sema imani. Imani ina uwezo wa kukushi. Yaani sijui nisemeje, imani ni kitu cha ajabu sana. Kuna ambayo watu wanayatazama wanaona yawezekana, lakini ukiwa na imani, mwana wa Mungu, inawezekana. Haleluya.
Amen.
Wakati mwaka huu naanza mimi, yaani imani mimi naiheshimu sana. Na salute kwenye imani. Wangapi mwaka huu Januari tulikuwa tumeshafahamiana? Januari hakuna kuwepo mtu hapo, watu washafahamiana. Imani ina uwezo wa kukuheshimisha mwana wa Mungu. Halo? Mimi nina imani. Mwaka huu watu tulikuwa tunapishana, hata mwingine hawezi kukusalimia. Mwingine nikamsikia anasema hawa ndio wachungaji waganga njaa. Sawa, tuache tugange njaa. Ila kwa imani nikasema hapana, Mungu nimekuja kukutumikia kwa imani. Imani na uwezo wa kukupeleka sehemu ambapo unaenda bila kitu, ila unarudi na kitu.
Amen.
Nilitoka nyumbani na begi tu, ila nikitaka kurudi siwezi kurudi na begi.
Amen.
Mungu akusaidie sana.
Amen.
Inua imani yako juu.
Amen.
Inua imani yako juu. Sema na inua imani yangu juu. Sema na inua imani yangu juu. Katika jina la Yesu. Nataka atakapoingia kwenye maombi, omba maombi ya kiimani. Lichukue hilo shida unayoiona, chukua hilo tatizo unaloliona, liambie lazima uwezekane. Imani inasema lazima uwezekane. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Tumalize na andiko hili. Yohana 11 mstari wa 40. Yohana 11 mstari wa 40. Biblia inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Lazaro amekufa, yupo kaburini yapata siku 4. Na wanasema siku ya tatu binadamu akifa uwaga ndo anapasuka. Tumbo linapasuka pale, manake utumbo na nini vinatoka. Yupo kaburini siku ya 4. Lakini Yesu mwanzoni aliwaambia Martha na Maria, nawaambia mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Imani inatoa umauti, inaingiza uhai. Inafanya, inakutoa kwenye kushindwa, inakuweka kwenye kushinda. Tayari wameshindwa, wamemzika Lazaro. Maana walivumilia, walituma wajumbe, mwambie Yesu umpendaye hawezi. Yesu akasema nakuja. Alipochelewa kurudi wakaanza kumlaumu, lakini mwalimu, kama ungelikuwepo ndugu yetu Lazaro asingekufa. Yesu akawaambia, sikuambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Halo? Lazaro alifufuka kufufuka? Kitu gani ambacho unaona kimeshindikana chini ya imani? Kitu gani? Natamani Mungu akupe imani. Yaani uwe na imani ambayo ukiamlia jambo lazima lifanyike. Imani ukisema nafanya jambo linafanyika kwa imani. Kinachofanya kazi sio pesa, kwanza ni imani ndio inatangulia. Kwa sababu kuna wenye pesa hawawezi kufanya vitu ambavyo mwenye imani anaweza kufanya. Kinachotangulia ni imani. Imani ndio inazalisha pesa, imani ndio inazalisha amani, imani ndio inazalisha furaha, imani ndio inavuta watu, ndio inavuta kila kitu. Bwana akupe imani katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe imani katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Inageuza kushindwa. Kwa mtu wa Mungu kuna mazingira kabisa unaona hapa nimekaribia kushindwa. Hapa kama Danieli, ujue Danieli kabla ya kuwekwa kwenye shimo la simba wenye njaa kali, Biblia inasema kwanza alishtakiwa. Aliposhtakiwa Akiwa anaendelea kuomba, Mungu na kuamini hautaniacha kwenye hii kesi, kwa sababu nilikuwa nakutumikia. Akashindwa. Baada ya kushindwa, anaingizwa kwenye simba wenye njaa kali. Lakini imani ya Danieli, watu wote wanajua tayari ameshindwa, tayari hata Danieli. Lakini kilichombeba Danieli ni imani, kwa sababu kuna wakati hatuhitaji maombi, tunahitaji imani. Sawa watu wa Mungu? Kuna wakati maombi yamekoma, ila kinachofanya ni kazi ni nini? Ni imani. Umeomba sana, hauoni majibu. Danieli ameomba, maana Danieli alikuwa anafungua mpaka madirisha kuelekea Yerusalemu. Saa 9 anasali, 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 kila mtu anamwona Danieli anasali, lakini haikumzuia adui kumkamata na kumpeleka kwenye simba. Lakini kwa imani alipoingia akasema, simba tulia kimya, hamtanimeza, mimi ni mwana wa Mungu, hamtanimeza. Simba wakanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Imani isiyoshindwa, hata kama unakiona kifo kimesogea hapa, bado imani inasema utaishi. Hata kama unaona kabisa naangamia, bado imani inasema Mungu unaweza ukaniokoa dakika za mwisho. Sema amen. Ndivyo ilivyokuwa kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Tayari wako. Ndugu zangu, hizi sio story. Mtu unaona moto unawaka, tanuru inawaka, kuni zimewekwa inawaka. Mita kadhaa unasikia moto tu, yaani ukisogea kwenye mita kadhaa unasikia kama unaungua. Halafu unaambiwa muabudu Mungu, wanasema hatuwezi kusujudia miungu. Wanawakamata. Halo. Lakini bado wana imani, wanasema wacha liwalo na liwe, tunaingia katika moto kwa imani. Wanaingia. Mungu hajashindwa. Halo. Na Mungu hata kama unahisi dakika imefika dakika ya mwisho, hapo hapo Mungu ndipo anapotokea. Katika mazingira usiodhani, Mungu ndipo anapotokea. Watu wengi wanahitaji wamuone Mungu mwanzo. Mungu anaweza akanyamaza kabisa, anaweza akanyamaza akakaa kimya. Shetani akafanya yote kama vile anataka kutoa roho, ndipo Mungu anapotokea. Hata wewe usikate tamaa unayenisikia. Wakati mwingine umeona mambo yamebana na umekuja hapo unasema hapa sasa ndio hatua yangu ya mwisho na kuishi. Na niko hapa nikwambie hautaisha kwa jina la Yesu. Kwa imani Bwana hatainua tena maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea ushindi kama unanielewa, sema amina. Nasema pokea ushindi kwa imani, pokea uzima kwa imani, pokea mafanikio kwa imani, pokea kuinuka kwa imani, pokea kufunguliwa kwa imani katika jina la Yesu aliye hai, sema amen. Haleluya. Wangapi wanataka wasababishe mambo kwa imani mchana wa leo? Uko tayari? Hivi somo hili kuna namna limekuingiza imani? Halo? Imani ni nzuri wapendwa, imani ni nzuri sana. Nakumbuka mimi kabla ya kupata gari hii nilikuwa nawaambia kijijini, hata juzi nimempatia yule kijana ambaye yuko nyumbani, namwambia unakumbuka nilikuwa nawaambia, yeye alikuwa darasa la 4, namwambia sasa sikiliza, nitanunua gari, na nikinunua gari sio gari ile ambayo nikimaliza ibada nawaambia vijana wanawake kadhaa sukuma nyuma, hapo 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 hapo, mchungaji. Nilikuwa nawaambia haya, sina hata ukiniomba 10,000 sina, ila nilikuwa na imani. Nafsi yangu ilikuwa inaniambia ipo siku utanunua gari mpya ambayo hakuna aliyoendesha Tanzania. Ndio imani yangu ilivyokuwa inanituma. Sema amen. Nikawa nawaambia shangilia, nikamwambia sasa usiposhangilia siku nikikukuta njiani na kupita naondoka. Wanacheka, wanashangilia. Sina hata pikipiki, sina mkokoteni, sina baiskeli, lakini imani ilikuwa inanituma siku moja nitaendesha gari kwa jina la Yesu. Pokea imani mwana wa Mungu katika jina la Yesu leo. Nilikuwa najisikia imani, yani ndio ilikuwa imani yangu. Hata wakati nahubiri hapa tukiwa kwenye maturubai nilikuwa nawaambia sasa nitanunua gari. Ila gari yenyewe sio ya kusukuma. Ni kupiga ufunguo moja. Bwana asifiwe sana. Nikaendelea kuisema imani, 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 imani. Nilinunua sikununua? Sio kuanza kusema hey, sasa shutua shutua. Shutua mzee Saidi. Nani? Angalia betri imekuwaje? Hakuna kitu kama hicho. Imani iliniambia imani. Biblia inasema mwenye imani anakula vyote, mboga na chakula. Pokea imani ule vyote kwa jina la Yesu.
Usiangalie maisha ulionayo leo, usiangalie unyonge ulionao leo. Kupitia huo unyonge Mungu ana mpango na wewe. Imani yako ndio itakayokufanya utoke kwenye unyonge na watu waone. Na Mungu waga, mara nyingi Mungu anapenda vinyonge zaidi. Ukishakuwa mnyonge, mtaji wako mkubwa ni imani. Ukishakuwa mnyonge, anayekudharau leo kwa sababu hajui imani yako.
Amina Baba.
Ukiinua imani, wewe ni wa ajabu, utawashangaza watu.
Amen.
Na ndio maana mimi kuna watu walinidharau kabisa, wakasema huyu anapigaga porojo tu, hata tukimwalika tukahubiri anasema hivyo siku utafanikiwa. Amefanikiwa, yuko wapi? Hawakuamini ambayo ninazungumza. Walipoona amekuwa, mtu mmoja nilimleta hapa na ni mtumishi wa Mungu kabisa, rafiki yangu fika fika. Kamleta ili nimuonyeshe Mungu alivyonisaidia. Kipindi hicho kanisa lilikuwa hivi, ndio walikuwa wanajenga choo, hata gari sina, wala madhabahu hatujapiga nini, ni simenti tu. Nikamwonyesha vyombo, nikamwambia Mungu amenipa vyombo nini, akaangalia, nikaona ile muda aliyokuwa nayo kama anaanza kushuka. Sasa alikuwepo baba mwingine ametoka Kivule, ni mchungaji, akatupakiza, nikasema tupite sehemu Chanika mwisho pale niwanunulie chakula. Tukanunua chakula. Tulinunua chakula, kipindi nimekaa ikapita RAV4 mpya. Nikamuuliza mchungaji, hivi wewe una uzoefu na magari, hiyo gari inaweza kuwa shilingi ngapi? Akasema hii kwa sababu imetumika inaweza, lakini bado nzuri, inaweza kuwa kwenye milioni 16, 17. Mimi sikuwa hata na laki moja mfukoni, nikasema hiyo hela ndogo sana hiyo. Hii hela ndogo sana. Yule jamaa akazidi kuchanganyikiwa, gari likamkoroga. Alipotoka akawapigia washirika hapa nao wafahamu, akasema ise, mchungaji wenu ameshajiunga Freemason. Yaani kabisa, akawaambia kwa kinywa chake. Mimi kadhani wananitania. Baadaye nakuja kumwangalia, nampigia simu, simu zinatumika masaa 24, kumbe ameshani block. Kuna watu leo wanakuchukulia wa kawaida, lakini na wakati wa Mungu atakapokuinua ndipo atakapokuja kujua kwamba ulikuwa hujapotea kwa jina la Yesu aliye hai. Waache wakudharau, waache wakuseme, wakati wako unakuja, watakushangaa, watakutafuta, watakutafuta mwana wa Mungu. Haleluya. Imani. Sema imani. Yule jamaa mimi na yeye leo, kuna watu uko nao leo kwa sababu ya unyonge ulionao. Wanafurahia hali unayopitia. Halo? Wanafurahia ukilialia. Na ndio maana mimi nilikwambia shida zako usimwambie mtu. Shirikishe Mungu na mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu. Usimwambie binadamu wa kawaida. Kuna mtu anafurahia hivi ukienda anasema anaonekana anapita jamani, anavutia moyo, lakini baadaye anasema hautatoka hapo. Siku kichomoka ndio utajua je, wangapi walikuwa upande wako. Kuna wengine wakisikia mafanikio yako wanafurahi na wanakuja kujifunza. Juzi alikuja mchungaji, ni mwanasheria. Mwanasheria mzuri tu ana ofisi Temeke. Akasema nimekuja kujifunza unafanya fanyaje huduma. Hayo, huyo ndio mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukakaa tukaongea ofisini, tukaomba hapa. Akasema kwa kweli nimejifunza mambo makubwa. Na mimi ngoja yeye huduma yake na miaka 4. Ngoja niangalie na mimi Mungu ananisaidiaje. Lakini kuna watu ambao wanafurahia shida ulizonazo.
Amen.
Ndio maana siku ukitoka kwenye hiyo shida kuna marafiki utawapoteza. Kuna marafiki watajitenga.
Amen.
Si muhimu sana uwe na marafiki wengi, kwa sababu kuna wengine ndio wanaosababisha ubaki kama ulivyo hivyo ulivyo.
Amen.
Ni wakati wa kuinuka kiimani.
Amen.
Imani yako, imani itakuvutia marafiki wanaostahili. Bwana asifiwe. Itatenga marafiki wabaya, itakuletea marafiki wema. Bwana akusaidie sana.
Amen.
Chukua sadaka yako, tuombe sadaka kwanza. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Sababu ya kukusifu. Inua juu sadaka yako. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wako mahali hapa, wamekuja Mungu na sadaka zao. Ninawaombea baraka, ninawaombea neema, ninawaombea ushindi, ninawaombea kibali. Baba, wabariki waingiapo, wabariki watokapo. Ninaachilia neema katika kazi za mikono yao katika jina la Yesu, amen.
Nina sababu ya kukusifu wewe, nina sababu ya kukusifu wewe, nina sababu ya kukusifu wewe. Hallelujah. Katikati ya miungu sijamwona Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme sijamwona mfalme kama wewe. Baba.
Zaka wakati huo tuandae sadaka ya Injili, maana Injili inaendelea na Mbezi kuanzia wiki ijayo Ijumaa itakuwa Mbezi pale, tumepata sehemu. Inua juu zaka yako. Baba Mfalme Yesu, na wabariki watoto wako walioleta sehemu za kumi za mapato yao. Ninawaombea baraka na maongezeko katika jina la Yesu, kuwabariki na ukaonekane katika maisha yao. Namkemea yule rai katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Toa. Shukrani, okay. Na sadaka ya kusindikiza injili aje aweke, afu nitaomba. Hakuna kama wewe,
Unastahili wewe Yesu, unastahili
ewe Yesu, kuabudiwa.
unastahili,
Hakuna kama wewe kuabudiwa.
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili,
Unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. E Bwana wa mabwana, kuabudiwa wewe unastahili
unastahili, unastahili, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana Yesu wewe. Baba, asante katika jina la Yesu. Naombea wote ambao wametoa sadaka kwa ajili ya injili, naomba ukabariki maisha yao, kakutane na haja za moyo wao katika jina la Yesu, amen. Wangapi mnatokea Mbezi?
unastahili wewe Yesu, unastahili,
Wewe kuabudiwa,
unastahili.
ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye uweza kama wako nani?
Nani kama wewe?
Mwenye uweza kama wako Ulikonitoa nainua mikono, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono. Nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono na kuabudu, nikikumbuka nainua mikono. Baba, nikikumbuka mateso nainua mikono, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono. Baba, nikikumbuka faraja zako nainua mikono kukuabudu, nikikumbuka ulikonitoa nainua mikono. Oh, Baba, nainua mikono. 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 Mikono. Baba, nainua mikono. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia. Sisi wana wako tumekusanyika Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, tuangalie Bwana. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Nasema Bwana, nasema angalia Bwana, nasema Bwana, nasema angalia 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 Bwana, nasema angalia, angalia Bwana, nasema oh, angalia Bwana, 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 oh, Bwana, oh, Bwana, oh, angalia, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, nasema angalia Bwana, nasema angalia Bwana, wewe angalia Bwana, wewe Bwana, wewe angalia Bwana, oh angalia Bwana, unasema angalia Bwana, nasema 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 angalia Bwana, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, oh angalia Bwana, angalia Bwana. Mama, ori baba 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 baba, shakara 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 baba, shakara baba. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana. Nasema angalia Bwana, nasema angalia Bwana, bali mama angalia, angalia Bwana, unasema angalia Bwana, nasema Bwana, nasema angalia Bwana, nasema angalia Bwana, bali mama angalia Bwana, Watu mnafunguka, kuna vitu vinatoka kwenye miili yenu, kuna watu mnawekwa huru sasa. Yale yaliyoshindikana yanawezekana sasa katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa imani na kuweza. Wewe jambo unalijua ni jambo gani ambalo unatamani Bwana atende, fanye. Nenda mbele za Bwana, anza kusema ewe jambo kwa imani ninakuweza. Tamka, tamka, omba mwenyewe, omba maombi binafsi, sema kwa imani ambayo namwamini Mungu, ninajua hili jambo naliweza, nami Bwana nitaendelea kukutukuza kwa imani. Baba, ninasema kwa imani, maana imeandikwa tunayaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Nami Baba nasema kwa imani, kwa imani ninamiliki, kwa imani kanisa linaongezeka, kwa imani watu wanapona, kwa imani tunamiliki Bwana na kutawala, kwa imani injili yako, kwa imani Bwana utafungua milango ya baraka. Bwana tuinulie watu sahihi kwa imani. Yesu, inua watu sahihi katika ufalme huu, inua watu sahihi juu ya huduma hii, inua kwa imani. Yesu, tunaita maelfu walioko mbali Bwana, tunafungua malango ya kusini, hayo malango ya kaskazini, hayo malango ya mashariki, hayo malango ya magharibi. Yesu, tunayatawala malango ya fedha, malango ya dola, malango ya dhahabu, malango ya uchumi, malango ya utajiri, ninayafungua Bwana, malango ya huduma, malango ya Jumatatu, malango ya Jumatano, malango ya Alhamisi, malango ya Ijumaa, malango ya leo Jumamosi, ninayafungua Baba kwa imani. Ninatamka nitamiliki Bwana, kwa kichini nitakuwa juu kwa imani Bwana. Tanzania italijua neno lako kwa imani Bwana, watu watapona, walio watapona, walio ambayo yameshindikana yatapona katika jina la Yesu. Baba, ninakuita mfalme wa uzima, Baba, ninakuita mfalme wa amani, Yesu ambaye unasema hakika Bwana utatuongeza, hapatakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Yesu, ninakuita mchana wa leo ukaonekane Bwana kwa kila mtu Jehova, ukaonekane Baba kwa kila mtu Mungu. Ninafungua kwa imani, ninatawala kwa imani, ninakanyaga Bwana, fungua mlango, hilo lango la safari, hilo lango la Injili, tutahubiri Bwana hata majiji makubwa tutahubiri Bwana kwa imani. Natamka imani Bwana, tutamiliki vitu vikubwa, kanisa litamiliki, kanisa litasaidia Bwana hata wasiojiweza. Bwana, fungua hiyo milango ya uchumi kwa imani. Mfalme, tunaita Bwana kwa imani, ita unachokitaka kwa imani, tamka na inawezekana, inawezekana. Moto usikae kimya, omba kwa imani. Yawezekana ulikuwa mwombaji lakini maombi yamekatika. Nairejesha roho ya maombi kwa imani Bwana, kwa imani nairejesha kila kitu kwa imani, kwepa mishale ya adui kwa imani, namshinda shetani kwa imani, nayashinda magonjwa kwa imani Bwana. Kila wapinzani wanaoinuka Jehova juu ya huduma hii wataanguka kwa imani Bwana. Maana Biblia inasema watatokea kwa njia moja, lakini Bwana utawatawanya kwa njia saba. Nasema Bwana kwa imani, kwa imani naita, kwa imani naita, kwa imani naita, kwa imani kila vita ya kiroho ninaishinda Bwana wa mabwana. Angusha hizo ngome za ufalme wa shetani kwa imani Bwana, ninawakanyaga watesi kwa imani Bwana, ninashinda miungu, miungu ya chanika, wale waganga wa chanika, waganga wa zogoale, wachawi wa chanika, kwa imani Bwana ninawaangusha wakaanguka Bwana. Hawatasimama juu ya kupinga kazi yako, hawatasimama juu ya kuliondoa kusudi. Wacha nuru yako Bwana ing'ae, kila taifa Bwana lijue, wacha mkono wako uonekane, kila watu wakujie kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana utawalaye, nami Bwana nakuamini kwa uwezo wako Bwana. Ndio maana tuna ujasiri wa kukuita mfalme, ndio maana tuna ujasiri wa kukuomba Bwana. Tunaomba Bwana wa leo utokee Bwana, wacha maisha yetu yabadilishwe, wacha yale yaliyokwamishwa tunayakwamua kwa imani. Masia, ninaona vitu vikitendeka, nina watu wakiongezeka kwa jina la Yesu. Kwa imani Bwana, kanisa Bwana maelfu, kwa imani Bwana utainua watu mahali hapa, kwa imani Bwana utatuinua Mfalme wa falme, mwamba wa kale, wa uzima, mwamba wa uzima, mwamba wa uzima. Omba mwenyewe kile unachotaka kwa imani, kile unachotaka kwa imani. Unataka kuwa mtu fulani, tamka kwa imani, jione vile ambavyo Bwana anakuona. Ondoa kushindwa, weka kushinda. Yasiyowezekana kwa imani yanawezekana. Hata kama uko chini, mwambie Bwana kwa imani, sitabaki kwa chini, sitabaki chini, nitaenda kwa jina la Yesu. Nami nasema Bwana, ni wakati sahihi wa kuitenda kazi yako, ni wakati sahihi wa kupeleka sahihi wa wewe kuonekana juu ya watu wako kwa imani. Baba, nakuita kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, imani ya Bwana, imani ya Bwana, imani ya Bwana, imani itendayo kazi, imani itendayo kazi, imani itendayo kazi. Ee Yesu, ninakuita mfalme, ninakuita Bwana, ninakuita kimbilio. Tunapasua hata miamba iliyoficha baraka zetu kwa imani tunaingia, maana zilizo gizani ninaita hizo giza, rabakata, naita hizo hazina kwa mamlaka mfalme, ninatawala, ninapasua hivyo vibuyu vyao kwa imani, nazipiga madhabahu za ukoo zinazoshikilia madhabahu za familia ninashuka hadi kijijini, ninasambaratisha hizo falme zilizochukua jina langu, wakaandika kwenye nyaraka zao, wakasema hatotoka mtumishi. Baba, ninakataa, ninachoma vibanda vyao, hivyo vibanda vya kichawi, hizo madhabahu za kichawi ninateketeza Bwana. Wale ambao Bwana wanatumia muda wao ili kujadili Bwana namna ya kuangamiza, ninakataa mfalme kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaangusha Bwana hizo ngome zao kwa imani, angusha kila ngome iliyokushikilia kwa imani, angusha kila ufalme uliokushikilia kwa imani, angusha kila aina zote za adui. Nami nasema kwa zisambaratika, lazima ziachilie, lazima zifunguke kwa jina la Yesu. Baba, ninakuita mchana wa leo, wacha mkono wako utawale, ponye kwa jina la Yesu. Rika baba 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 Oribakata, kwa imani, kwa imani inawezekana. Tunayawezesha yote yasiyowezekana, tunayawezesha yote yasiyowezekana. Sijione unyonge unaouona leo, nasema kwa imani inayotenda kazi ndani yako, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Tamka unavyotaka, tamka unavyotaka, nasema inatokea, nasema inatokea, nasema inatokea, nasema inatokea. Rikatakatakata rimakatakata, hata kwa imani iapishe kwa imani, ikatae kwa imani, ifunge kwa imani, isambaratishe kwa imani. Natamka Bwana mabwana, imani yako Mungu isioshindwa. Ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu ukaonekane Baba, ninaomba Bwana Yesu ukaonekane Mfalme. Rabakata, tumekuwepo kwenye kongamano hii siku ya nne. Baba, ninaomba ukatende jambo juu ya watu Bwana, ukafungua uchumi wa watu, ukafungua ndoa za watu, ukafungua Bwana kila ambacho kimekamatwa na adui lazima kiachiliwe. Rikasakabo Lima mama mama mama, omba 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 omba. Ni wakati wa maombi, tumekuja kuomba. Maombi yanawezesha yasiyowezekana, yanawezekana leo. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, umerudi nyuma kwenye wokovu, ni wakati wa kumwambia Bwana upya, ya kuumbika upya, ya kuanza kukuamini upya, ya kuanza kukuomba upya, ya kuanza upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tuko mahali hapa, watoto wako utuangalie, watoto wako ututazame, watoto wako ututetee, watoto wako utupiganie, watoto wako orabakata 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 inabakataka indarabakaita indarabasakata indarabakaita indurubukaita, kwa jina la Yesu. Baba, natamka ushindi wako Baba, natamka neema yako Baba, natamka mkono wako usioshindwa. Bwana Yesu onekana, Bwana Yesu tembea juu yetu, tembea juu ya familia, tembea juu ya ndoa za watu, tembea juu ya biashara zao, tembea Bwana hata mahali hapa Bwana, tunakuhitaji Mungu. Wingu lako lisizime, neema yako isizime, watu wako wainuliwe, watu wako wainuliwe, watu wako wainuliwe, wasio na kazi, wasio na wanaume, wasio na Baba, ninaita nguvu yako Baba, wawezeshe Baba, wasaidie kwa jina la Yesu. Shakara baba baba baba.
Robosuka kandarabakaitaba shakarabakairaba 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 shakarabakairaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Orabakata ora yanda bakaira yanda bakaira yanda bakaira yanda rabakaira rima mama mama inarabasaka indarabakaita. Yes, Sairaba oriandarabakaita oriandarabakaita. Bwana anakutokea, Bwana anakufungua, Bwana anakuponya, Bwana anaondoa kila aina ya vifungo na mikosi. Wakati unaendelea kuomba, kama kuna mtu ana sadaka anataka kuja kuweka madhabahuni ili aseme neno, ajiungamanishe na madhabahu kwa ajili ya leo na kile kilichotamkwa. Una kitu chako unataka ukilete madhabahuni kwa imani, piga magoti kwa imani, anza kusema mbele za Bwana, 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 anza kusema mbele za Bwana. Piga magoti, anza kusema, anza kutamka. Rikatakarabashaka indarabakairabakoriba indarabakairabako shakarabaza indorobozia mando zakataboza mando ziriabakaita mando robozaka shandarabakaita, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya. Piga magoti, anza kusema kwa imani, sema, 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 sema. Natamani kufanana nawe, natamani endelea kuomba nawe, maisha yangu nifanane Bwana nawe, natamani kufanana nawe, kuomba kwangu nifanane nawe. Wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wamebarikiwa wanaotafuta uso, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wana amani wanaotafuta uso wake Mungu Baba, uso wake Mungu Baba, imba uso, uso, nasema uso, uso, nasema uso, uso, nasema uso, nasema uso, nasema uso, nasema uso, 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 endelea kuomba. Baba uso, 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 nasema uso, nasema uso, nasema uso. Wana amani wanaotafuta uso wake Mungu Baba, wanaotafuta uso, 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 ni uso, nasema uso, uso, nasema uso, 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 nasema uso, uso, uso.
Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kama unaumwa kwenye mwili, una maumivu, kwa imani hayo maumivu toka, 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 toka haraka, toka kwa imani, toka, toka hiyo ganzi, toka magonjwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, toka kwa imani, kwa imani. Kila kitu ambacho kimeshikilia maisha yako kinaachia. Kila kitu ambacho kimekaa kwenye mwili wako kinaachia. Na iona imani ya Bwana, ambaye ana imani anaanza kufunguka sasa, anaanza kupona sasa, anaanza kupona sasa, anaanza kupona sasa, anaanza kupona sasa. Unapona, unapona, unapona kwa imani. Uponyaji unapita kwa imani, uponyaji unapita kwa imani. Chochote naiona imani ya mtu hapo. Yesu anamsaidia, Musa anamfungua, anamfungua kwenye mgongo, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye mbavu, kwenye nyonga. Nasema kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka kwa imani, funguka, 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 toka mateso. Yanda rabasaka yandu. Wewe ambaye umezuiliwa kiuchumi, wewe ambaye umekamatiwa mume, wewe ambaye familia yako inakaribia kuharibika, nasema kwa imani haitoharibika, haitoharibika. Ori masaka, ori makataya, ori masaka, ora masaka. Kuna mtu anasikia kifua kinamsumbua, nasema kwa damu ya Yesu, Yesu anapita, anapita kifuani, anapita kwenye mbavu, anapita tumboni, anapita kila mahali, anapita kila mahali. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, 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 inapita. Hakuna kuzuia nguvu ya Bwana, hakuna kuzuia, inapita. Shakara mabosa, funguka haraka. Hicho kifungo kinakatika, haijalishi kimekaa miaka 7, haijalishi kimekaa miaka 2, lakini leo katika kifungo, katika kifungo, katika, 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 vunjika. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Gani kitanitenga? Leta huyo mama. Rapa shatapa. Ora mama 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 sana mama. Kila uchawi uliofanyika kwenye miguu yako Yesu anautoa. Anauondoa leo. Anauondoa leo. Anaondoa ganzi za kichawi. Ganzi za kipepo hizo zinatoka. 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 Ganzi za kipepo. Ganzi za kichawi. Ganzi za kichawi. Ganzi za kichawi. Uzima unaingia. Uzima unaingia. Uzima unaingia. Uzima. Uzima. Out. Upone kuanzia sasa. The mighty name of Jesus. Upone. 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 Upone kwa Simamisha. Sikia miguu yako fanya. Aha. Unasikia? Nini shida? Inakufa ganzi. Sasa hivi unajisikiaje? Eh? Imekusumbua kwa muda gani? Toka mwezi wa 3. Yesu anakuponya. Nenda na uzima wako. Nimenyeshewa na mvua, Mambo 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 ya maisha yangu ameniambia mambo ya maisha Bwana Yesu nimenyeshewa na mvua Baba, na mvua. Inua mikono yako juu. Father, we thank you for this time. You are a miracle worker. We thank you for this time. We thank you for this service. Ngoja nguvu yako Bwana iwe pamoja nao. Tunapomaliza ibada na kuingia kwenye mkono wa baraka, Yesu, naomba Mungu zidi kuponya na kuweka huru. Ponya watu Bwana katika jina la Yesu. Naweka mikononi mwako, na waombea baraka, na waombea ushindi. Waliozimia mioyo Mungu kawapandishe tena. Ninaachilia utukufu juu yao katika jina la Yesu. Uwalinde, uwaongoze mpaka kesho tutakapokutana na Yesu. Amen. Hebu tukae chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunataka tuingie kwenye kuwekea watu mikono. Sasa napoweka mikono, nisikilize. Nikiweka mkono ndio uponyaji unaenda. Bwana asifiwe. Nisubiri mpaka tukemee. Mungu ndivyo alivyoniambia. Nikiweka mkono wanapona. Hata yule mama aliyekuwa anashuhudia, niliweka tu mkono pap akapona. Sema amen. Kwa hiyo tunapoingia njoo kwa imani. Namba moja. Lakini namba mbili, kesho tunamalizia. Tutaomba maombi ya baraka mahali hapo kwa ajili ya hii semina. Lakini kwambia Jumapili ijayo tutakuwa na dada mmoja Msomalia ambaye alitokewa na Yesu akakimbia Somalia akaja huku, anaishi huku. Ana story ndefu kidogo, alitaka kumuua akakimbia. Jumapili na wiki inayokuja, sio hii. Anaitwa dada Victoria, usikose. Ijumaa kwa wakazi wa Mbezi saa 10:30 tutakutana pale. Mama unayetoa, mama wa Msumi tutaongea, ila unashuka sehemu inaitwa Mazuru. Si unapajua Mazuru? Hapo hapo, ila kuna ukumbi mwingine mzuri kabisa tumeupata. Siku hiyo nitawaelekeza ni wapi. Makonde, sijui Makonde ndo wapi, mitaa ya Mbezi hapo hapo. Lakini siku hiyo tutakutana hapo. Wako watu wengi sana. Wale ambao mnawishi kwenda Mbezi lakini gari haitoshi sasa, sababu tutapakia na vyombo baadhi na nini, twende tukaombea watu. Na waambie mama kwamba sio Ijumaa tu, ni mwendelezo. Sema amen. Kila kona. Hata umetoka wapi Bi Jennifer? Bunju na penyewe tunakuja. Bado hatujapata sehemu. Tunakuja vizuri tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi mna amani? Nikishakuwekea mkono, amini kila kitu kimeisha. Mnaotaka kuniona baada ya kuweka mikono basi tuingie ofisini, lakini niombe twende kwa kadiri watu walivyowahi. Si Mzee Saidi umeona ambao wamewahi? Nani alikuwepo? Kwa hiyo aliyefika wa kwanza ingie wa kwanza, wa pili na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Na wangapi ni mara yenu ya kwanza kufika? Barikiwe sana. Barikiwe sana. Basi Mungu awabariki. Yangu litamkapo jina hilo, ngome nyingine si litamkapo jina
Jina hilo, ngome nyingine sina.
oh,
Jina la Yesu ni ngome yangu.
jina la Yesu ni ngome yangu,
Jina la Yesu ni ngome yangu.
jina la Yesu ulitamkapo
Jina hilo,
ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome